Kwa hiyo mawaa, Biblia inaposema mawaa ni dosari. Na kama wewe uliyetengwa umeitwa na Kristo na una mawaa, maana yake una dosari, ujue kabisa mbingu kuiona ni shughuli. Dosari yoyote ulionayo kwenye maisha yako, hiyo yatosha kabisa wewe kukupeleka kuzimu. Dosari ulionayo, unayoiona kwenye maisha yako na njia yako, siku utakapokufa duniani, hiyo yatosha wewe kukupeleka kuzimu. Usizanie wanaoenda kuzimu eti wanakuwa na madhambi makubwa kuliko hiyo ulionayo. Yeye aliyesema usizini ndiye aliyesema usiibe. Kwa hiyo aliyezini na aliyeiba, aliyesema uongo, wote dosari hiyo ulionayo yatosha wewe kukupeleka kuzimu. Hiyo hiyo unayoidharau. Ni kweli unaweza ukajifunga kitambaa, ni kweli unaweza ukavaa vizuri, ni kweli unaweza usinyoe kiduku na ukaonekana muhuni wa mtaani, ukakaa hivyo, mtu akikuona anasema wow, lakini dosari ya moyo wako ulionayo hiyo yatosha kukupeleka kuzimu, na hayo mavazi uliyoyavaa yasikusaidie. Unapobadilisha nje, kumbuka na ndani Mungu anapataka. Sasa tusikimbilie kubadili nje tu, alafu ndani kunanuka, kunaoza. Mwambie jirani yako usiwe na roho ya kifarisayo. Unakuja kanisani hapa, unakaa kwa kiti, kwa nini? Unasema mimi nimeokoka, wakati ndani umejaa chuki. Unasema mimi nimeokoka, wakati ndani umejaa kiburi. Unasema mimi nimeokoka, wakati ndani umejaa masengenyo. Unasema mimi nimeokoka, wakati ndani unawaza uasherati. Unasema mimi nimeokoka, wakati ndani unawaza uzinzi. Yaani nikwambie, dosari ndogo ulionayo yatosha wewe kwenda kuzimu. Narudia tena. Yaani kuhudhuria kanisani tunakaa makumi elfu. Hiyo sio kwamba inamaanisha ukiwa kanisani unaenda mbinguni. Rafiki yangu, pole. Kuna watu wako kuzimu walikuwa washarika wazuri. Kuna watu wako kuzimu walikuwa watoaji sadaka wazuri. Kuna watu wako kuzimu walikuwa wanasaidia jamii, lakini chachu kidogo uchachue nini? Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Tuna kanisa ambalo linakuja kanisani, lakini linakuja kwenye jengo, lakini hawana utii na waume zao. Unaongea unavyotaka, unajibu unavyotaka, na huku kichwani umevaa kiremba. Nikwambie pole sana. Kiremba kama hutatii mume wako hakitakusaidia. Hiyo yatosha tu wewe kuingia kuzimu mapema, tena asubuhi. Yani unapokuja hapa ukamsifu Mungu, kumbuka Mungu amefananisha. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo na wake. Yani ndoa imefananishwa na Kristo. Kwa hiyo usije ukaharibu ndoa alafu ukaja eti kwa Kristo eti oh, tunaabudu hapa, tuko kanisani. Kama tunavyoona waimbaji wengine wameacha ndoa zao na wako masingo mama. Unaona mama binti ana sijui nani yule wanamuita nani yule, ameanzisha kanisa, ndiye alikuwa anamshawishi, anamshauri mwenzake aliyeharibu. Hiyo ndio picha ya kanisa inavyoonekana. Yaani mtu anatoka kwa mme wake, anaona mme wake ana kanisa, wanashindana, hana heshima ndani ya nyumba, anaondoka. Anapoondoka anasema ngoja na mimi nikafungue kama kanisa ulilonalo. Nikwambie, kanisa sio wingi wa watu, kanisa sio jengo, kanisa ni watu wenye sura ya Mungu wanaotaka kwenda mbinguni. Nikasikia mtu huyo mama anasema, yani ameacha kutoka kwenye maono, anasema mimi ninaenda na mimi nianzishe maono yangu. Nisikie ninakupa habari hii Kristiani Shusho, kama hujakaa vizuri na mme wako, una cha maono yako. Mungu anapowaunganisha anataka mshirikiane maono na watu wayaone.
Sio unatoka unasema mimi na maono yangu, una maono yako. Unaacha ndoa eti una maono yako. Nikwambie, ukiacha ndoa ukatembea katika hali isiyo sawa sawa ya kutokuheshimu mume wako, hata ungehudhuria mabanda ya majumba ya kanisa, mbinguni kuingia utaisikia kwa jirani yako. Utaisikia kwa nini? Leo tuna kanisa, tuna wachungaji ambao ni wazinzi. Mchungaji anaacha huyu, anaoa huyu, alafu akishaoa, yani unaona kabisa na sherehe inafanyika kanisani, alafu watu wamekaa wanapigia makofi. Nasema nyinyi mmerogwa, kwa sababu Biblia inasema mke mmoja mme mmoja. Unaacha mke wa kwanza, unaacha wa pili, wa tatu, na wazee wa kanisa wanaangalia, wanashangilia, wanapiga makofi. Nikwambia hilo sio kanisa. Hapo mmekaa kwenye genge la wanyang'anyi. Kanisa ni la watu waliobadilika na sura zao zinamfanana Yesu. Ukisimama mahali wanaona huyu ameokoka, huyu ababaishi, huyu anakwenda mbinguni, huyu yuko serious. Nataka nikwambie lazima tuwe serious ili tumuone Yesu. Kwa hiyo wanaosali pale, pole kwenye yale maono, pole. Mahali pale hapana Mungu. Nirudie tena, nasema natoboa siri. Mahali pale Yesu Kristo hayupo. Yesu Kristo yupo kwenye utakatifu wake. Wanawake, tiini waume zenu. Yaani ndoa imefananishwa na kanisa. Lakini leo tuna ndoa za ajabu. Tuna ndoa za kutisha. Mama Utazania ni matumra, yuko tayari kupigana na mme wake. Sasa niguse uone, niguse. Na anavua na kiremba, niguse uone. Nitaka nikwambie jambo hili. Biblia inasema mke mwema hupatikana kwa nani? Maana yake hata wanawake waovu wanapatikana kwa shetani. Sasa usije hapa kanisani eti kutafuta mwanamke. Nikwambie hata humu kanisani wachawi wamo, wazinzi wamo, walevi wamo. Uje kutafuta mwanamke anapatikana kwa Yesu, mwanaume anapatikana kwa Yesu. Ukiomba anakuja, lakini ukisema ngoja niende kwa wavaa kitambaa, wako wanaovaa kitambaa lakini usiku wanaruka na ungo, utakutana nao. Alafu ndipo utaanza kuona nundu, manundu si manundu, meno yameng'olewa, yani ni hali mbaya. Kuna wakola ndani ya kanisa humu. Usione watu wamevaa kilemba hapa, kuna wakola. Wewe unaona kijana amevaa eti kisuti chake amechomekea na katai, unasema huyu ndiye aliyekupa Bwana? Swali, ndiye aliyekupa Bwana? Maana yake anayekupa Bwana kinakuwa kimesimama. Wewe unaanza kuangalia eti kachomekea mpaka hapa, eti anatembea kwa mwendo fulani hivi wa twiga, unasema huyu ayayaya, na ananena kwa lugha. Nikwambie, kunena kwa lugha kusikuchanganye mwanangu. Kaa, piga magoti, mwambie Mungu, nataka mume kutoka kwako, nataka mke kutoka kwako, na Mungu atakupa.